Ilitolewa miaka 456 kabla ya Kristo, imekuja kutimilika mwaka wa 34. Anazungumza kwamba haya ndio aliyokuwa anayasema kwamba lazima yote yatimizwe niliyoandikiwa katika Torati, Zaburi na manabii.
Na manabii
Lazima yote yatimizwe. Yametimizwa lini?
ya dua, wala usinisihi, usinisihi, usinisihi.
Usinisihi. Usinisihi. Usinisihi. Yani maana yake yani ile bwana tafadhali bwana msamee. Yani Mungu anasema usiwaombee watu hawa kina nani?
Israeli,
Wala usiwafanyie dua. Jamani, tufanye dua kwa ajili yao. Anasema wala usiwafanyie dua na wala usinisihi
kwa ajili yao, Kwa maana sitakusikiliza.
kwa ajili yao. Sitakusikiliza.
Je,
uone walivyonitenda?
Uone wanavyotenda
katika miji ya Yuda na katika miji mikuu ya Yerusalemu? Hivyo unasikia? Nikasema okay, nini tuiache tu hivi. Ila ninachosema hapa ni nini? Siongei siasa, siongei kumsema mtu. Ila naongea tu kwamba ninachoongea ni kwamba kuna system Mungu aliifanya akaitengeneza ikawepo, ikawa ina operate yeye mwenyewe ile system au pale mahala au wale watu alikuwa anawaita dunia. Watu wangu. Alikuwa ongea nje ya hawa watu ambao hawa watu waliitwa Israel. Hawa Israeli walikuwa ni watu ambao walimkera Mungu, walimkasirisha Mungu hadi akaapia kwamba lazima aje awatandike, lazima aje awaangamize, lazima aje awachome moto, lazima aje awafanye hivi. Na Danieli alipokuja kuzungumza kuhusu miaka 490 ya kufanya hivi vitu vitokee, alikuwa hazungumzi kuhusu sisi huku tuliopo, ila alikuwa anazungumza kuhusu hao watu ambao waliitwa watu wa Mungu, kwa sababu naye Danieli aliita watu wangu, si ndivyo? Kwa hiyo anapozungumza kuhusu wiki 70 hizi, anazungumza habari kwamba kuna kitu kitatokea baada ya wiki 70 kinaitwa mwisho wa nini? Siogope kusema. Kuna kitu kinatokea kitaitwa mwisho wa dunia, ambao mwisho wa dunia ukitokea, wafu watafufuka. Ndio maana jana nilikuwa nasema watu wengi wamekaa parapanda Italia, wafu watafufuka, nasi tutakwenda nao kumlaki Bwana Yesu. Sasa ule wimbo unakiimbwa wanahusisha na mwisho ambao utaambatana na parapanda, afu ile parapanda ikilia watakutana na mjomba wao alikufa, watakutana na bibi yao aliyekufa, watakutana na nani aliyefanya nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua wafu watafufuka kipindi hicho tu. Ila jana tumesoma na tumegundua kwamba kumbe miaka 1900 na kitu iliyopita wafu walifufuka.
Leo tumesoma ni miaka 1900 na ngapi? 1985. Miaka 1985 iliyopita wafu walifufuka kutoka makaburini. Na tukajifunza kwamba parapanda hii ambayo watu tunaisubiria siku zote ilie, in fact kumbe sio milio ya vyombo vitafanyika. Kumbe ni injili ya neema, injili ya Kristo itaanza kusikika. Na tukajifunza kwenye Ufunuo 14 ikasema kwamba ile itakuwa ni injili ya milele. Nikasema leo unaweza kuniona hapa naongea, lakini in fact ni malaika wa Bwana wanaongea, kwa sababu anasema maana malaika wa Bwana watatoka wakisema injili ya milele. Yohana anathibitisha, nikawaona malaika wa Bwana wametoka wakiwa wameshika injili ya milele ya Bwana wakisema. Tukasoma kwenye Isaya anasema pigeni tarumbeta, wahubirini watu wangu makosa yao.
Na malaika ni wajumbe.
Na malaika ni wajumbe. Kwa hiyo tukajikuta kumbe parapanda ni ujumbe ambao ni ujumbe. Tena mmoja akasema hapa ni ujumbe wa siku za mwisho. Kwa hiyo sasa hapa tunakuta kwamba siku za mwisho zilitabiriwa katika Danieli 9 mstari wa 24, 25, inazungumzwa hivyo. Kwa hiyo sasa tumegundua kwamba wiki ya mwisho kabisa ya unabii wa Danieli ambayo ndio fulfillment ya mwisho wa dunia na wafu watu kufufuka ilikuwa ni wiki ya mwaka wa 34 AD. Si ndio?
Yeah.
Mwaka wa 34.
AD.
Kuna sababu ya kujifunza hichi. Kuna mtu anafikiri anataka kukijua hichi kitu kwa undani. Tukisome. Hiyo ni nyie.
Yes.
Yaani kuijua, maana hii sisi tumeisema kwa juu juu, lakini ni timeline ambayo inatakiwa isomeke kwa vipengele ambavyo vinasomwa kuanzia hapo mbele. Hebu isome kwa haraka haraka tuende nayo.
Kwenye Daniel
Daniel 9.
Tunaanza mstari wa 20.
Tumeshafika. Tumesoma mpaka 24, si ndio? Nataka pale sasa anapoanza breakdown.
Sasa mstari wa 25.
Kwenye breakdown zile.
Basi ujue
Basi ujue hicho ndio ninachotaka uanze nacho.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7.
Ngoja nikwambie. Soma vizuri, soma vizuri tena tuipate hiyo sentence vizuri.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7.
Kutakuwa na majuma
7.
Kutakuwa na majuma 7. Endelea. Soma, ndafuta hesabu. 7 mara 7, si ndio maana yake?
Kutakuwa na majuma 7. Na katika majuma 62.
Okay. Na katika, okay, hapo ndio naanza kupata. Na katika majuma 62.
Na katika majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali.
Halo.
Halo.
Masihi atakatiliwa Mwaka gani?
mbali. 62. Majuma.
Ngoja kwanza. Yesu alikatiliwa mbali mwaka gani? Mwaka 34.
Hapo amefufuka tatu.
Si kwani si siku tatu tu mzee?
Sikufa na kufufuka.
Si alikufa na kufufuka?
Akatiliwa mbali.
Sikufa na kufufuka. Kwani alikaa huko miaka? Si alikufa siku tatu akafufuka, si ndio? Sasa nasema ulikuwa ni mwaka 34. Sawa? Huu mwaka 70, mwaka 34 amesema ni wiki ngapi?
62.
Wiki 62. Kwa hiyo hii hapa hii nimeiweka kwa makosa. Hii nimeiweka kwa makosa. Wiki
Majuma 62.
Tuchukulie hii ili ni juma la 70. Sawa? 70 kutoa 62 ni majuma mangapi hapa? Majuma 8. Tuchukulie majuma 8 yako somewhere hapa. Ni approximate calculations tu tupate linia yetu fulani hivi. Tuseme hapa. Sawa? Hapa ni juma la ngapi? La 62. Ambapo Alikatiliwa Naweka alama ya cross ambayo of course ni 34.
Masihi mbali.
Okay? Endelea.
Naye atakuwa hana kitu. Na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, mji na patakatifu, na mwisho wake.
Huu mwanga inaonekana ni mdogo, labda upati kuona vizuri. Nani anaweza kusoma kwa haraka?
Tunaenda polepole.
Nataka kuwe na flow fulani ili huyu nani aweze kunipata vizuri.
Okay. Okay. Na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwako, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja.
Kwa muda wa juma Wiki ya 62 ataweka agano kwa muda wa juma moja.
moja.
Endelea.
Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Atakomesha sadaka na dhabihu, na mahala pake litasimama chukizo Endelea.
na dhabihu la uharibifu. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Endelea. Endelea, hivyo ni vitu tutaingia ndani sana, itakuwa sio issue.
Tuko sura ya 10 sasa.
Yaani tutaingia kwenye vitu vigumu sana. Nataka nipate general, tuendelee.
Tuko sura ya 10 sasa.
Tumeshamaliza 9.
Tayari.
Okay, nilichokuwa nataka kuzungumza kuhusu hii timeline nielezee tu haraka haraka. Majuma 70 yameamriwa, tukasema kila juma moja ni sawa sawa na miaka 7.
Miaka 7.
Kwa hiyo kulikuwa na miaka 490. Miaka 62 mara 7 ni ngapi? 400 miaka 34, 434. Kuanzia hapa miaka 400, 434. Hesabu sasa mbona itatugomea? It doesn't matter. Haya mahesabu utakao utayapiga tu, yatakuja tu. Ila mimi kitu kikubwa ambacho nimekiangalia hapa, nilikaa hizi hesabu nikazipiga, nikazitafuta, nikazitafuta, lakini nikatafuta sasa nitathibitishaje, nitawaambiaje watu kwamba ndivyo hivi? Nikakiona kitu kimoja tu, ukiwa kama mwalimu ukisimamie wiki ya 60.
2.
Sasa unajua nini? Kuna kitu tumekimisi. Kuna wiki moja ya kwanza hapa hatukuiweka, iko hapa. Ilikuwa ya kuanza kutengeneza mji ambao ulikuwa na 7, ambao ndio hii hapa. Kwa hiyo ilikuwa 62, sawa, kuongeza 7 inakuwa 68. 68 mara 7 69. 69 mara 7
Calculation iko.
480. Hatujakosea hesabu, iko sawa. Kwa hiyo hapa kuna juma moja lilikuja. Kwa hiyo nikawa na La matengenezo, yani matengenezo yalianza kutengenezwa juma la kwanza.
la matengenezo.
Nani yupo mtumishi mmoja alienda kwa mfalme kwenda kuomba ili aende akatengeneze Yerusalemu.
Artashasta.
Nani anaitwa?
Yule mfalme Artashasta. Nehemia alikwenda.
Nehemia akaenda kwa mfalme kwenda kumuomba, kwa sababu Nehemia alikuwa na hudumu mbele ya nani? Ya mfalme.
Ya mfalme.
Na siku hiyo akaenda akahudumu, akawa yuko na huzuni.
Na huzuni Kuwaje bwana?
Akamuuliza, bwana, vipi ndugu yangu? Imekuwaje bwana? Niambie haya maneno. Ndio akamwambia, baba bwana, ukinipa ruksa niende nikaufanya upya mji wa Bwana.
Niende
Na yule mfalme alikuwa ni mfalme aina gani?
Mfalme Artashasta.
Yaani alikuwa na roho ya aina gani? Aliandika barua kali mno. Ukisoma zile, aliamrisha watu wote watoe waende wakajenge ule mji.
Akaamrisha wote
Ile ilikuwa sio akili ya kibinadamu. Ile ilikuwa ni Mungu anataka mji wake ujengwe. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu Mungu akitaka kujenga, usihangaike sana, usisukume sana. Kuna watu ataamrisha, utaamini vitu vitatokea. Kwa hiyo sasa kuanzia hapo mji ukaanza kujenga. Ilikuwa ni wiki ya kwanza. Wiki ya kwanza, wiki 7 za kwanza. Alafu baadaye zikaja wiki 62. Kwa hiyo mimi nikasema okay, kwa hiyo kulikuwa na 62 na 7. 62 na 7 maana yake ni 69. Kama kuna 69 na kama kuna wiki 70, alafu kuna wiki ya 69 naijua.
Na ndio saa zile nilikwambia kulikuwa na 69 za matengenezo.
Ehe.
Na kama kuna 69 ninaijua, maana yake ni kwamba imebaki wiki moja tu ambayo siijui, inaweza ikanipa akili nyingi za kujiuliza, za kufanya nini na kunichanganya. Na achana na wiki moja, najua tu kwamba wiki ya 69 Yesu alikufa msalabani. Kama wiki ya 69 Yesu alikufa msalabani, na itakuwa imebaki wiki moja tu kila kitu kiishe, mambo yote yaishe, vianze vitu vipya kabisa, ambacho kitokee kile kitu ambacho watu wote wanakisubiri kinaitwa mwisho wa dunia. Imebaki wiki moja. Hebu tumia logic ya kawaida tu. Kama wiki 69 ziliisha miaka 1980 na kitu iliyopita, sijui kama naongea sana. Kama wiki 69 alizozisema Gabrieli kwa Danieli ziliisha miaka 1980 na kitu iliyopita, wiki moja tu iliyobaki ya Danieli ambayo imebaki na hengi, inaweza kuwa mpaka leo bado haijatimia mwaka 2019. Sijui kama kuna mtu amenielewa ninachosema. Kuna watu nimewaacha. God help us. Ninachosema, katika Bible yote manabii wamezungumza vitu vingi, ila nabii mmoja ameongea kitu kikubwa mno katika hii dunia. Na hicho kitu kikubwa alipewa na Mungu kupitia Gabrieli. Na hicho kitu alikuwa anamueleza kwamba, ndugu yangu, nenda ukawaambie watu. Ngoja niilete. Nenda ukawaambie watu, Danieli 9 nasoma. Nenda ukawaambie watu, Mungu amedecree, ametoa amri ya wiki 70. Baada ya hizo wiki 70 zikiisha, yatatokea yafuatayo: kukomesha makosa, yani kisiwepo kitu kinaitwa makosa tena. Kuishiriza dhambi, kisiwepo kitu kinaitwa dhambi tena. Kufanya upatanisho, kusiwe na uadui kati ya mtu na mtu. Kuleta haki ya milele, yani asiwepo mtu mmoja hana haki akimwamini Kristo. Na kutia muhuri nabii zote, yani kusimamisha unabii wowote usiendelee tena kuhusu Kristo, na kumpaka mafuta mtakatifu wa Bwana Yesu Kristo. Wiki 70 zimeamriwa. Wiki 70 hizo zikiisha, basi kila kitu kimeisha. Sasa hizi wiki 70, wengi hasa sisi wahubiri na walimu tukiwa tunafundisha, tumeziweka mbele, tumeziahirisha. Yaani tumeziweka zitatokea siku fulani, kwa sababu hichi kitabu hichi cha Danieli hichi tunachokisoma hapa kinaendana na kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo ukikiweka mbali kitabu cha Ufunuo, lazima na Danieli naye umweke mbali. Umweke kule kule. Naye asubiri siku itakuja, siku itakuja. Kwa mfano hapa nimeimba huu wimbo. Parapanda Italia. Yaani maana yake nini? Maana yake ni kwamba unachukua hichi kitabu unakipeleka mbele. Au kileti pale ambapo Bwana alizungumza kwamba ni wiki 70. Kwa sasa mimi nimekaa nimewaza nikasema tuache kujua vitu vingi, tuache kujua mambo mengi. Tujue neno moja tu alilolisema Bwana kwa Danieli. Wiki ya 69 Yesu alisulubiwa msalabani. Katika wiki 70 za Danieli, wiki ya 69 Yesu alisulubiwa msalabani. Kama tukipiga hesabu na historia inatuonyesha na tunakubaliana na historia kwamba watu wanani hawa Wayahudi walikuwa uhamishoni Babylon, naweza tusiwe exactly mwaka 456 BC, tunaweza tukawa hatupo exactly hivyo, lakini hatuwezi kuwa nje ya 430 mpaka kwenye 470. Hatuwezi kuwa nje ya hapo. Hatuwezi kuwa nje ya hapo BC. Hatuwezi kuwa nje ya hapo. Kama miaka 400 tu, 400. Sijui kama umeelewa mzee wangu. Na nyinyi mnao kwenye TV. Kama ni miaka 430 mpaka 470, wiki 69 za Danieli zilitimia. Wiki 69 za Danieli zilitimia. Leo hii Kuna miaka mingapi imepita kuanzia Yesu amesulubiwa msalabani mpaka leo? Tumekuta kwamba kuna miaka 1985. Je, ni kweli miaka 1985 inapita, wiki moja ya Danieli haijaisha? Wiki moja ya Danieli haijaisha. Hakuna, haina maana kwamba hapo kuna mahala tumekosea kitu. Haina maana kwamba kuna mahala inatakiwa tukitafute hichi kitu tukione kikoje. Iko sababu ya kukitafuta. Iko sababu ya kujua. Kwa sababu hapo ndipo kwenye ukweli. Yaani mimi ninachozungumza hapa ni kuleta chachu kwa mwanafunzi ajifunze. Aanze kujifunza, siko kukukonkludia nini. Ila nakuletea picha kwamba hichi ndio kitu kilivyo. Hivi ndio vitu ambavyo Mungu alisema, na alisema kwa idadi. Kama akisema 10, huwezi tena kuanza ziwe 12. Utakuwa umekosea idadi. Na huwezi kusema ziwe 9, utakuwa umekosea idadi. Amesema 10. Yeye alisema 70. Sio zaidi ya 70. Baada ya miaka 70 kila kitu kinaisha. Yaani kutakuwa hamna kitu kinaitwa dhambi. Tuachilie mambo yote mengine, tuachilie mambo ya kufa, tuongelee tu dhambi. Amesema baada ya miaka 70 kuanzia leo kutakuwa hakuna kitu kinaitwa dhambi. Hem, soma Wakolosai.
Wakolosai.
Wakolosai 2. Soma Wakolosai 2 kuanzia mstari wa 12. Ngoja, anza mstari wa 10.
Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa.
Halo? Ninyi mmefanya nini?
Mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara Ya Kristo.
ya Kristo. 12.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
Katika ubatizo. Na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Halo? Halo?
Halo?
Halo?
Halo?
Hivi kuna watu hapa walizikwa pamoja na Kristo?
Yes.
Wapo hapa? Mlizikwa naye?
Yeah.
Kwa hiyo hapa kuna watu wamefufuka.
Yeah, tuko hai.
Ha?
Tuko hai.
Hivi unajua hivi vitu ukivisoma kama hadithi. Kweli vipo kama hadithi. Kwa sababu hatuvichukulii vilivyo. Hatuvichukulii vilivyo.
Kuna yuko pale mtu mkali.
Yaani tunavichukulia sijui namna gani. Sijui tunavichukulia namna gani. Anaposema kwamba wewe sikia hili neno afu usilichukulie poa. Mimi haya maneno siyachukulii poa. Unajua nayachukulia very serious. Eti sikiliza hii hadithi. Eti sikiliza hii hadithi. Eti mimi Caesar. Hebu sikiliza, eti mimi Caesar
nikazikwa,
nilizikwa pamoja na Kristo. Mimi kwa ubatizo. Alafu nilipozikwa, ukisema umezikwa manake ulikufa. Hakuna mtu anayezikwa hajafa.
Yes.
Manake ni kwamba nilikufa. Alafu uchukulia very serious ulikufa. Yaani usichukulie kirahisi rahisi. Very serious nilikufa. Alafu nikafufuka pamoja na Kristo. Yaani niichukulie very serious kwamba mimi nilifufuka pamoja na Kristo. Sio utani utani. Yaani serious kabisa, mimi nimefufuka pamoja na Kristo. Yaani kuna watu fulani waga wanakuwa, umeshaikutana na mtu amerukwa akili. Umeshaikutana na mtu, ndugu yako yote aona amerukwa na akili. Umeshakusikia yale maneno anayosemaga? Alafu anakisema kitu ambacho hakipo, hakiwezekani wala nini, lakini jinsi anavyokiongea.
Ushawahi kumsikia? Anakiongea very serious. Yaani maana yake ni nini? Kwa uhakika. Yaani maana yake nini? Na sisi tuongee kama tumerukwa akili kwamba mimi nilikufa
pamoja na Kristo
na nikafufuka. Yaani mtu mpaka unamwambia unasema wewe umekufa, sasa mimi nilikufa.
Ni hai.
Na sasa hivi nimefufuka, na kwa vile nimefufuka sifi tena. Very serious.
Yeah.
Amen. Amen.
Na hiyo ndio Pentecost wa walio
Yaani sio utani. Sisi tunakiongelea kwa utani utani, ndio maana yani kama tuna, this is serious issue.
kirahisi rahisi fulani, na ndio maana hatupokei mapokeo yake.
Hakiko rahisi hivyo. Mimi waga sina mchezo kwenye hichi, eh? Endelea kusoma.
Pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu.
Sijui. Haufi kwa sababu umekufa, unakufa kwa sababu umeamini nguvu za Mungu.
Yes.
Afu haufufuki kwa sababu uliwahi kufufuka, unafufuka kwa sababu unaamini nguvu za Mungu.
Yes.
Endelea.
Aliyefufuka katika wafu. Nanyi na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu.
Hello. Kumbe mtu ngoja. Unajua watu wengi wanasijua wanachukulia kufa sijui ni kitu gani bwana.
Kufa kwa sababu ya makosa.
Haufi kwa sababu umekufa. Unakufa kwa sababu una makosa.
Namba 1, kukomesha.
Kukomesha makosa. Yaani maana yake ni nini anaposema kukomesha makosa? Anataka kukomesha nini? Anataka kukomesha kufa. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, ikawatokea nini eh?
Na kutokutailiwa kwa mwili wenu, aliyewafanya hai pamoja naye.
Kwa miili yenu. Hapana, msome vizuri.
Aliyewafanya hai.
Soma tena vizuri nyuma, endelea.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutailiwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye.
Yes. Ngoja nikwambie. Ninyi mlipokuwa mmekufa, hapa tunaongea habari ya waliokufa wakafufuka, wako wapi na vitu gani? Kwa hiyo tunaongea habari ya kufa na kufufuka na kuishi na vitu kama hivyo. Sasa nataka tuongee tu maana hasa ya kufa ni vitu gani na vitu kama hivyo. Anasema huyu anasema kwamba ninyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu. Kwa hiyo kumbe mtu akiwa na makosa literally amekufa. Anasema aliwafanya kuwa hai kwa njia ya nini?
Kwa njia ya ubatizo.
Endelea kusoma. Endelea. Aliwafanya kuwa hai.
Akisha kutusamehe makosa yote.
Kumbe unakuwa hai tu kwa sababu umesamehewa makosa. Akisha kutusamehe makosa yote. Endelea, kuna kitu hapo mbele I like it.
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa, hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu.
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa, ya kutushitaki kwa hukumu zake Alo. Hivi unaona vitu vyote vinatajwa hapa?
Fanya upatanisho kuleta
Hapa hapo vipo.
Vyote vinatajwa hivi.
Akaiondoa isiwepo tena, kukomesha.
Kila kitu alichokitaja Danieli kipo hapo.
Akaiondoa isiwepo tena. Akaigongomea msalabani.
Msalabani.
Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Enzi na mamlaka. Mkogo. Ya msalaba. Unaona hichi kitu? Amekomesha makosa. Yaani anasema kuanzia leo marufuku mtu kushtakiwa. Kuanzia leo Hakuna mtu mwenye dhambi. Hivi unajua mimi nikiongea wananiona kama chizi. Pastor Caesar amechanganyikiwa. Jamani, mimi sijachanganyikiwa ndugu yangu, mimi sijachanganyikiwa. Mimi sijachanganyikiwa. It is written.
Yes.
Ukiwa na makosa umekufa. Ukiwa huna makosa umeishi. Nitakupa mfano mdogo sana. Nataka hii experiment ukaifanye wewe mwenyewe nyumbani kwako. Na uifanye kwenye mmea. Chukua mimea miwili, ipande kwenye mazingira mamoja. Alafu mmea mmoja, mimea inasikia. Mmea mmoja kila siku ukienda uongelee maneno ya uzima. Mbie wewe ni mmea bora kabisa. Wewe utakuwa utapendeza, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, utakuwa hivi. Afu mwingine kauambie, yani hakuna mmea mjinga kama wewe. Yani wewe ni hopeless. Yani utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Alafu baada ya muda uangalie ile mimea itakapotokea. Hiyo ni mimea. Binadamu. Ungeweza kufanya utafiti kwa watoto wako, ila ni hatari sana.
Hiyo ni hatari tata.
Ni hatari sana. Ila ungeweza kufanya. Watoto wako wawili uko nao. Mmoja huwe unamuita, unamuongelesha jinsi alivyo mzuri, jinsi alivyo na akili, jinsi anavyofanikiwa, jinsi atakapokuwa, jinsi atakapofanya. Alafu mwingine huwe unamuita, unamwambia jinsi alivyo mpumbavu. Sijawahi kuona mtoto mpumbavu kama wewe. Huna akili kabisa na hutaenda popote. Wewe ni hopeless kabisa. Alafu waangalia watu wawili, nini kitatokea?
Mimi nina ushuhuda.
Wewe una ushuhuda.
Nilisemesha watoto wangu yule Glory na Grace. Sasa Grace nikawa namwambia wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri sana. Sasa yule Glory akawa anamsikiliza yule mdogo wake kwamba anasifiwa yeye ni mzuri sana. Unajua wakati amembeba mgongoni alimpiga chini.
Wewe
unaambiwa wewe ni mzuri sana.
Nachosema ni nini? Uzima wa mtu upo kwenye alichonacho. Hello?
Hello?
Uzima wa mtu upo kwenye alichonacho.
Yes.
Bible inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Ukiwa mtu umejaa makosa, yatakutoka makosa, itakutoka dhambi, utakufa. Ukiwa umejaa haki, itakutoka haki, itakutoka uzima, utaishi. Very simple. Sasa anapozungumza habari ya kukomesha makosa, literally anaongea habari ya kusitisha kufa. Anapoongea habari ya kushiriza dhambi, manake ni kushiriza kufa, yani kufanya kufa kusiwepo tena. Tumalize na hii scripture, kesho tutaendelea. Tumalize na hii scripture moja. Leo tumeongea vitu vigumu mpaka kichwa kinawaka moto. Hii scripture tuisome kwenye Timotheo. Timotheo wa pili. Anza kusoma 1 mstari wa 8.
Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usionee haya, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa
mwito mtakatifu.
Si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye
na neema yake.
Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu
tangu milele. 10. Na sasa
inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti.
kwake Mwokozi, Hello. Ngoja kwanza. Ngoja nifunue hii ya Kiingereza. Hebu malizia kusoma wakati huo Kiingereza inafunuka.
Na Kuifunua na kuufunua uzima,
Rudia hapo, rudia hapo nyuma kidogo.
aliyeibatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
Ngoja nikwambie, sikiliza hii Kiingereza Amplified inavyosema. Which he now has known and has full disclosed and made real to us through the appearing of our Savior Christ Jesus, who annulled. Ni neno hili labda mpaka niliandike.
Who allowed.
Mpaka niliandike. Mpaka niliandike. A double N
Allowed.
Annulled. Annulled, annulled. N N U. Sio kitu kama hichi. Annulled. Yaani anazungumzia habari ya ku Is it announced? Not announced. Who annulled? Annulled.
Naldi.
Annulled. Annulled nini? Hivi kwa null kubatilisha,
Kufuta,
kufuta. Ongeza maneno mengine, kuondoa.
kuondoa kabisa, kuondoa kabisa.
Ingine, ngoja, kila neno unaloleta zito ndio mauti ndio inaondoka hivyo, unajua?
Yes.
Yaani kila unavyoleta maneno mazito yanaingia kichwani kwako, ndio mauti inavyoondoka kwako.
Kuondoa kabisa,
Kubatilisha, kufuta,
kuishiliza,
kuondoa kabisa, kuishiliza.
kuishiliza kabisa kisiwepo hichi kitu.
Hivi umeshawahi kuwaza kwamba mauti iliondolewa? Miaka 1983 iliyopita mauti iliondolewa. Uliwahi kuwasha?
Ndio maana Paulo akasema, ku wapi?
Kuwapi mauti kushinda kwako?
Wapi maumivu yako?
Yako wapi maumivu yako? Je, uchungu wa mauti ni nini? Unayo idea? Miaka 1985 iliyopita mauti ilibatilishwa, mauti ilifutwa, mauti iliondolewa, mauti ilishirizwa isiwepo tena. Anamalizia pale mbele, anasema kwa ile Injili. Kwa ile Injili maana yake nini? Akisema kwa ile Injili maana yake nini?
Kwa ile Kristo, kwa ile Kristo,
Ha? Kwa nini? Kwa parapanda.
kwa ule ujumbe,
Kwa ule ujumbe.
kwa ule ujumbe.
Kwa parapanda. Parapanda hii ukiisikia, mauti inabatilishwa, mauti inafutwa kwako, mauti inaondolewa, mauti inashirizwa. Mimi nasema tu, tuko hapa. Huu ni mwezi wa 4 tunajifunza. Mimi nasema tu, tujipe miezi mingine minne mbele. Kuna mtu hapa utakuwa ukimwangalia hautamkumbuka alivyokuwa. Yaani utasahau alivyokuja mara ya kwanza na leo. Yaani haya maneno yana nguvu kuliko mafuta, kuliko krimu yoyote, kuliko cosmetics yoyote, kuliko kitu chochote. Yaani hata kama ulikuwa mzee unakuwa kijana. Kwa nini? Kwa sababu yana nguvu ya uishi. Yaani yana uishi. Yaani haya maneno ukiyasikia ukayaweka ndani, yaani una change, yaani hadi kuonekana kwako kunabadilika. Kwani kwa sababu kadri unavyosikia mauti inaondoka, inaondoka kabisa. Yaani inaondoka, inaondoka, inaondoka.
Amen. Amen.
Sio utani. Amen.
Amen.
Kuna mtu ana swali?
Na mimi na swali katika hapo.
Naomba mic pale.
Hapo tumeona Umeonyesha kuwa tunarudi nyuma pale Danieli anakuja kustuka, wameambiwa miaka wataishi utumwani miaka Miaka 70.
Miaka 70.
Ila anakuja kustuka miaka imepitiliza. Unaona? Na Mungu yeye anauweza. Yeye anafanya kila kitu. Sasa kwa nini yeye aliahidi ikifika miaka 70 hawa jamaa ndatoa?
Afu ikapita.
Na afu yeye akauchuna ilipofika ile miaka akakausha. Alipokausha baadaye Danieli kustuka ndo anamwambia Mungu anampa tena mikakati mingine.
Mungu alipotezea.
Mungu anampa tena mikakati mingine. Alafu nikirudi hata nyuma, Mungu ana uwezo mkubwa, ila dunia hakuifanya kwa siku moja. Alikaa zake akasema akaifanya anga na nani ikawa. Akakaa siku ya pili tena akafanya tena makaganya maji ya bahari ya nini? Unaona, hadi siku 7. Na kuja mbali zaidi nagundua Mungu amejikabidhi kwangu. Unaona? Kwa maana mimi mtu ni Mungu, Mungu ni mtu. Mimi nifanye ninavyotaka. Unaona? Yaani nikifanya mimi yeye kataka hivyo hivyo. Ila kuja mbali kwa sehemu andikwa mawazo ya Mungu sio ya wanadamu. Unaona? Si wajibu kwa sababu naomba vibaya, mjui kuomba. Unaona? Na mawazo ya Mungu yametengana na wanadamu kama ilivyo anga na ardhi. Ila mimi ninavyojua maono jinsi unavyokuwa analeta Mungu. Unaona? Ila sasa hizi concept zinanichanganya sana. Kwa nini mawazo ya Mungu sio ya mwanadamu wakati yeye amejikabidhi kwangu na mimi nachowaza najua ndio yeye hicho amekusudia hivyo.
Yeah. Swali zuri sana. Kwanza Mungu akupotezea. Mungu alitaka wakumbuke. Njoni tusemezane. Haja zenu zijulikane. Kwa hiyo unatakiwa wewe uzungumze na Mungu unachokitaka. Kwa hiyo yeye alitaka hivyo kwamba wakumbuke afu wamtake naye atafanya. Na kweli wakakumbuka wakafanya. Hilo ndio jibu rahisi naweza kukupa. Mungu yuko hivyo. Lakini kuhusu mawazo ya Mungu sio ya mwanadamu, ukumbuke kwanza hilo neno alilisema lini. Ni kweli alikuwa analisema kwa wanadamu, lakini alikuwa anasema kwa wanadamu ambao walikuwa hawana roho wa Mungu ndani yao. Na ndio maana walikuwa wanaitwa wanadamu. Mawazo yao ni ya kibinadamu. Kwa nini? Kwa sababu hawana roho wa Mungu ndani yao. Anaposema kwamba ni mbali kama nini? Mbingu na nini?
Kama ilivyo anga na ardhi.
Na nini? Na ardhi. Ni kweli, lakini alikuwa anawaambia kina nani? Ila je, kwa watu wa Yesu wameshawahi kuambiwa hicho? Watu wa Kristo hawajawahi kuambiwa hicho. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Mungu anakaa ndani yao. Kwa hiyo mawazo yao ni mawazo ya Mungu. Hawajawahi kuambiwa hicho. Ndio maana anasema Nicodemus, lazima uzaliwe mara ya pili. Maana yake nini? Ufe kutoka kwenye mwanadamu, uzaliwe kuwa kiumbe kipya. Sasa hicho hakijulikani kama ni mwanadamu au nani, lakini ni kiumbe kipya. Ukishakuwa kiumbe kipya, mawazo yako sio ya kibinadamu tena, ni mawazo ya Mungu. Anasema kwenye is it wa Efeso 3 au anasema tuwaze mawazo yetu kule Kristo alipo nini? Aliko. Tutafakari yaliyo juu kule Kristo, Wakolosai, si ndio? Tutafakari ya juu kule Kristo aliko. Kwa nini? Kwa sababu sisi sio wa chini, sisi ni wa juu. Sisi sio wanadamu kama wale walivyokuwa wanaambiwa. Wale ni watumwa tu walikuwa wanaambiwa hayo maneno. Ndio maana wakawa anasema mahala fulani, anasema hapajatokea mtu mmoja aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Lakini aliye mdogo
Lakini aliye mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu aliye mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu sio mwanadamu. Sio mwanadamu. Kwa hiyo wewe sio mwanadamu. Wewe ni kiumbe kipya. Mimi sijajua mpaka leo. Najaribu kutafuta kiumbe kipya hichi kinaitwaje, sijakipata jina lake, ila ndio wewe. Ni kiumbe kipya. Mimi new creature bwana. Mimi ni new creature. Haijulikani. Sijui kama ni ng'ombe, ni mbuzi, kama ni, yani it's a new creature, haijulikani. Yani sio chochote, yani sifanani na chochote duniani. Mimi ni new creature basi. Amen.
Amen. Alafu pia ipi namna sahihi ya kuomba? Kwa sababu hii imekuwa kama changamoto kubwa. Anasema ukiwa mpole na mnyenyekevu, ukilia tu mimi nitaitika. Ile imekuwa kuna maombi mengi na maombi imekuwa na concept ndefu mpaka umhusishe Yesu Kristo. Yaani yamekuwa mlongo mrefu mpaka maombi ya kufunga ya kunini. Ipi namna sahihi ya kuomba? Mara sala mara nini? Yani
Wewe unafikiri ipi namna sahihi ya Mungu kuomba? Mungu, siongelei wewe.
Yeye Mungu kuomba.
Kuomba.
Sasa Mungu
Ndio Sasa mbona unacheka? Mimi naongea.
Nacheka kwa sababu Mungu ataombaje? Kwa sababu yeye totally.
Yeye anafanyaje?
Yeye anasema lete.
Ehe, alafu inakuwaje?
Inakuwa analeta. Inakuwa hiyo hivi. Inakuwa.
Mungu una uhakika?
Sasa kwa sababu yeye si ndo topu.
Anaweza kufanya mambo yote. Anasema tu.
Anasema inakuwa.
Sasa wewe si umesema sasa hivi tu dakika moja iliyopita kwamba wewe naye Mungu uko, Mungu anakaa ndani yako. Kwa nini na wewe usifanye hivyo hivyo?
Usiweke hiyo kama hiyo ndio namna sahihi sasa.
Omba kama Mungu anavyoomba. Kama Mungu anaanza kulia kufanya toba, na wewe anza kufanya toba. Yes. Lakini kama Mungu afanye toba anasema, na wewe sema. Ndio maana nasema mawazo yetu yawe juu kule Kristo aliko. Tusiwe huku chini. Kwa hiyo namna si ya kuomba ni namna ya Mungu anavyoomba. Hivi ndio namna sahihi.
Kwa hizi sala nini sijui nini mbwembwe tu.
Ngoja nikwambie, kuna sala moja ilishawahi kufundishwa. Baba yetu uliye jina lako lifanye nini?
mbinguni, Tukuzwe.
Ehe.
Mapenzi yako yatimie.
Ufalme wako ufalme wako Mapenzi yako yafanye nini?
duniani, uje. Yatimizwe.
Wapi?
Duniani kama mbinguni.
Hiyo ilikuwa ni sala. Lakini ni sala ambayo mpaka leo inaombwa. Wakati hiyo sala iliombwa wakati hakijafanyika kitu. Wakati ufalme haujaja. Wakati Mungu alikuwa mbinguni. Ndio Yesu akawafundisha wanafunzi wake, msali hivi, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie. Mapenzi ya Mungu yalikuwa nini? Ufalme wa Mungu uje hapa. Leo ufalme wa Mungu upo haupo? Upo. Mungu anakaa wapi? Sasa lakini bado watu wanasikia Baba yetu uliye mbinguni. Tunatakiwa tuanze kubadilika akili zetu. Tuwe dynamic, tuangalie nyakati afu tuseme. Tushushe Roho Mtakatifu. Tumshushe. Tumshushe. Utasikia mimi nasemea tu kwamba ile tulichozoea kwamba tumshushe Roho. Si ndio? Mimi huwaga nashangaa sasa tunamshushia kutoka wapi? Yaani alikuwa wapi kwanza?
Ngazi gani tunatumia?
Eh?
Ngazi.
Unamshushaje? Tumkaribishe Roho wa Mungu katikati yetu. Unamkaribishaje hasa? Wakati huyo Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Hebu tu, hivi vitu ni vya imani, hivi vitu ni vya kuamini kwamba kweli kabisa unatakiwa uamini kabisa kweli Mungu anakaa ndani yako. Na kusema kwako kuwe kunaambatana na imani yako ilivyo kwamba Mungu kweli anakaa ndani yako. Utaona vitu vinatokea tu. Vitu vinatokea tu. Amen. Jamani, Mungu amewabariki sana. Kila atakayeliitia jina langu ataokoka. Lakini atakayevumilia hata mwisho ndiyo atakayeokoka. Nyinyi mmeokoka ndio. Kwa hiyo mwisho umekuja bado. Haiwezekani. Nchi inaitwa Israeli ilipewa sheria na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo mtu yoyote anayehukumiwa na ile sheria ni yule tu ambaye yeye kwa asili ni Myahudi.